Watu ni wabinafsi sana sometimes. They are accumulating wealth to their banks. Wanatunza sana fedha kule, utajiri kule. Unakuta kuna mtu mmoja ana B tatu ambazo hazina kazi, ana B nne ambazo hazina kazi, ana B moja ambayo haina kazi iko benki. And then wewe una B moja ziko benki hazina kazi yoyote. And then unapita mtaani to the street children out there, kuna watoto wa mtaani tunawaona, kuna mama wajane, kuna mayatima mahali tunawaona, lakini wewe una fedha ambayo umeitunza. Umeitunza wapi? Umeitunza kwenye benki yako, na wakati huo hakuna chochote unachoifanyia na haina kazi. Hivi kweli unapata amani? Kweli unapata amani? Nasema hili jambo kwa sababu na nawezekana nisiwalaumu sana pia, kwa sababu najua kabisa kwamba mikataba mingi ya kifreemason, mikataba mingi ya kishetani na ya kichawi ndivyo ilivyo. That unakuwa na fedha nyingi benki, unakuwa na fedha nyingi kila mahali zimekushinda, and then huwezi kusaidia watu, huwezi kusaidia watu. Mungu akusaidie sana, kwa sababu siku akikuzika hizo fedha hutazikwa nazo, hutazikwa nazo na hazitasaidia ndugu zako kabisa, nakwambia, lakini macho tu. Basi Mungu akusaidie sana. Kama wewe si wa kipepo, si wa kishetani, hebu nenda kusaidia watoto kule yatima, kwa sababu hawa mapepo ya kishetani yanasaidia watu ili yawatoe kafara, sio kuwasaidia watu ili yawaimarishe kiuchumi kama Mungu anavyotaka, kwa sababu hata anayesaidia watu ana lengo fulani. Kwa mfano, anayesaidia watu kimungu ana lengo kwamba hawa watu hawa anaona huruma ndani yake, hawa watu hawa niwasaidie kwa sababu mimi niko hivi, Mungu amenitoa mahali. Lakini hawa watu wa kipepo hawa wao wakiwasaidia watoto wa yatima, wakiwasaidia wajane, wakisaidia albino, wao kazi yao ni kuwatoa kafara. Kwa manake na waencourage hata watu wengine, hata kama una shida kiasi gani, kama unamjua ni Freemason, usipokee chochote kutoka kwake. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.